Kumuinua mwanamke. Na tukimsema mwanamke hatumzungumzii mwanamke wa Chake Chake tu, mwanamke yoyote ambao tunaona sisi kwetu ni fursa kumsaidia ili aweze kuendelea.
Taasisi na jumuiya mbalimbali zimeshauriwa kuwa na utaratibu wa kuzitembelea jamii zenye mahitaji maalum na kuwapatia misaada ili kuzipa faraja. Ushauri huo umetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa Taasisi ya Wanawake wa Chake Chake, Shara Ame Ahmed, katika ziara yake ya kuwatembelea wagonjwa huko hospitali ya Mnazi Mmoja mjini Zanzibar.
Tunatamani kuona watu wengi wanakuja katika maeneo haya, kwa sababu maeneo haya ni muhimu hata katika kuweka akiba zetu za kesho, kwa sababu hapa kuna wagonjwa, kuna wengine wana uwezo, kuna wengine hawana uwezo. Lakini mara nyingi mgonjwa akiona watu wamekuja kumfariji, na yeye mwenyewe anapata moyo wa kuona kwamba jamii kumbe iko pamoja nao katika yale ambayo wao wanayapitia. Na ndio hasa taasisi yetu tukaona tungeweza kwenda maeneo mengine yoyote, lakini tukasema hapana, tuanze na watoto.
Amesema taasisi hiyo imeamua kufanya ziara kwa lengo la kutoa misaada mbalimbali na kuwatembelea wagonjwa katika wodi ya watoto kwa kuwatia moyo na kuwajengea uwezo wa kuiona jamii bado ipo pamoja nao.
Taasisi yetu imeanza mwaka 1919 ndipo tulipoanza. Tunafanya vitu vingi vidogo vidogo, lakini leo kwa ujumla wake tuliamua kwa maksudi mazima kuja kuwaona wagonjwa walioko kwenye eneo hili, watoto. Na katika kuwaona kwetu kuna vitu vingi ambavyo tumepata kujifunza kwao, kwa maana ya hali yao kuona, lakini na sisi tulichonacho tumeweza kutabaruku kwao, na hiyo ndio lengo la ziara yetu, kuja kuona mazingira haya kwa ujumla wake, ili tunapokwenda kwenye vikao vyetu vya taasisi yetu tuwe tunajua mahitaji gani au ni vitu gani vya msingi, tukiamua kufanya tena jambo kama hili tunaweza tukafanya. Kwa hiyo leo tumekuja wanawake wa Chake Chake kwenye wodi hii kwa ajili ya kuwaona wagonjwa ambao wapo katika eneo hili.
Kwa upande wake, mjumbe wa jumuiya hiyo Amria Khalifu Muhammad amesema ni vyema kwa taasisi na jumuiya kuwa na ushirikiano wa kutoa misaada katika jamii na kuimarisha umoja na mshikamano ili kujenga ubora katika jamii husika.
Tumekuja hapa hospitali ya Mnazi Mmoja kuja kuwafariji wagonjwa, kuwapa chochote ili wajione kama sisi tuko pamoja nao maana yake. Kwa hiyo ni hivyo tu, tumekuja kutoa shukrani, kuwapa maana yake kuwafariji wagonjwa waliokuwa wamelazwa hapa hospitali ya Mnazi Mmoja, na taasisi ziko nyingi, lakini sio wenyewe tumeamua tufanye hivyo, na ndio kwanza tunaanza, lakini bado changa, lakini tunaomba taasisi nyingine nao wajitokeze kwa wingi, maana yake wafanye hivi, wawe na ushirikiano. Na sisi tumeunda umoja wetu huu, ina maana tuwe kitu kimoja, maana yake kutembeleana wagonjwa, kukuwa na chochote vile tunasaidiana.
Naye muuguzi katika wodi ya watoto Rukia Seif Saidi amesema bado uhitaji wa misaada unahitajika kwa watoto hao kwa kuwapatia mahitaji ya hali na mali na kuwaombea Mungu awape shufaa katika ugonjwa wao.
Shukuru kwa leo tumepata ugeni wa jumuiya ya wanawake ya Chake Chake kwa kuweza kuwafariji watoto wetu waliolazwa humu ndani. Almost wengi wamefanywa operation kwa sababu hii wiki hii tuna kambi ya watoto wa upasuaji. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuja kuwafariji watoto wetu, wamefurahi, wamepata yani wametanabahi. Kwa hiyo tunaomba na jumuiya nyingine kama ziko zige mfano kama huo, zijitokeze nyingi nyingi kwa sababu bado tunawahitaji.
Wakitoa shukrani kwa jumuiya hiyo, wazazi wa watoto hao wamesema wamepata faraja kwa msaada waliopatiwa na kuwaomba taasisi na jumuiya nyingine kuiga utaratibu huo.
Shukuru sana kwa kutupa msaada huu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru na nyie. Tunajiambia kama walio na uwezo na wao watoe kama walivyochangia wenzi wao, watapata fungu kwa Mwenyezi Mungu.
Maoni yangu wawe na mioyo kama yenu, waje watusaidie.
Shukuru sana kwa msaada tuliopewa, waige mfano kama huu ili kufariji wagonjwa na hata na sie wazazi tuliokuwepo hapa. Tumefarijika sana, asanteni sana.
Jumuiya ya Wanawake wa Chake Chake imeanzishwa mwaka 1919 ambapo hadi sasa ina wanachama zaidi ya 100 ikiwa ina lengo la kuinua wanawake kiuchumi, kisiasa na kuwasaidia wasiojiweza. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.